Na karibu. Jina langu ni Mwalimu Juma. Haya inaleta kwako na kwa niaba ya kikundi cha IGET. Tunaangalia sheria au kaida za matumizi ya lugha. Haya ni mambo yanayodhibiti matumizi ya lugha miongoni mwa wazungumzaji katika jamii. Kaida hizi ni umri. Lugha wanayotumia watu katika jamii hutegemea umri. Kwa mfano, kuna lugha ya wazee na lugha ya vijana. Mtu mwenye umri mdogo anahitaji kudhihirisha lugha ya heshima na adabu anapozungumza na yule aliyemzidi umri. Hata hivyo, iwapo ni wanarika au wanahirimu wanaozungumza, huenda wasitilie maanani adabu katika lugha waitumiayo. Mtu anapozungumza na yule wa umri mdogo, mathalan baba au mjomba akizungumzia mtoto, anaweza kutumia lugha iliyoshamiri vitisho. Ya pili ni jinsia au uana. Watu wa jinsia moja, kwa mfano mwanamke kwa mwanamke, wanaweza kuwa na lugha tofauti, au mwanaume kwa mwanaume. Lugha inaweza kubadilika jinsia ya wazungumzaji inavyobadilika pia. Kwa mfano, mwanaume anapozungumza na mwanamke. Ya tatu ni uhusiano. Matumizi ya lugha hutegemea uhusiano baina ya wazungumzaji. Kwa mfano, watu wanaweza kukosa tafsida katika lugha yao kutegemea jinsi wanavyohusiana, hususan ikiwa uhusiano ni wa karibu. Mfano, lugha ya mke na mume ni tofauti na lugha kati ya baba na mtoto. La nne ni utabaka. Watu wenye tabaka ya aina moja wanaweza kuzungumza lugha ya aina moja. Kwa mfano, watu katika tabaka la juu wanaweza zungumza mambo yanayopatikana katika mazingira yao. Mtu anapozungumza na mwenzake wa tabaka la juu hufanya hivyo kwa unyenyekevu na upole. Watu wa tabaka moja wakizungumza hawafichani lolote. La tano ni cheo au hadhi. Mtu aliye na cheo cha hali ya juu anaweza toa amri kwa yule asiye na cheo akizungumza na mwenzake wa cheo cha juu. Hufanya hivyo kwa heshima na upole. Watu walio na kiwango cha juu cha elimu huweza kuzungumza lugha iliyokomaa kimsamiati na kisarufi. Huenda aliye na kiwango cha chini cha elimu asielewe lugha ya yule mwenye kiwango cha juu cha elimu. La sita ni malezi. Malezi anayopokea mtoto kutoka kwa wakubwa wake huathiri pakubwa namna atakavyotumia lugha. Kwa mfano, mtu aliyelelewa katika lugha yenye tasfida atatumia tasfida katika mazungumzo yake. Yule aliyelelewa katika lugha ya matusi au ya kukemea ataathirika katika lugha yake. Kwa mfano, je, mwanafunzi alijifunza wapi matusi kama mbwa wewe? Mahali pa mazungumzo, muktadha na mazingira ya mazungumzo. Lugha hutegemea mahali alipo mzungumzaji. Mathalan, mzungumzaji akiwa katika mazingira ya matanga huwa na lugha tofauti Na akiwa katika mazingira ya harusi. Kiini cha mazungumzo. Kila mada huweza kuwa na lugha au msamiati wake maalum. Hivyo kiini cha mazungumzo huchangia pakubwa katika uteuzi wa lugha ya kutumika. Hadhira. Ikiwa hadhira hubaini aina ya lugha ya kutumiwa katika mazungumzo. Kwa mfano, iwapo mtu anataka kuwasiliana na hadhira inayolenga watoto, basi sharti atumie lugha ya watoto. Iwapo hadhira ni ya madaktari, sharti lugha ya kidaktari itumike. Taaluma. Taaluma ya wazungumzaji huathiri matumizi yao ya lugha. Kwa mfano, mazungumzo baina ya madaktari au walimu kwa walimu au mawakili kwa mawakili hutumia lugha inayoenda sawasawa na taaluma zao. Wakati. Wakati au muda wa kipindi fulani huathiri matumizi ya lugha. Kwa mfano, lugha inayotumika katika maamkizi ya asubuhi na ya jioni ni tofauti. Aidha, kipindi cha muda fulani katika jamii huweza kuibua maneno katika matumizi ya lugha. Kwa mfano, nchini Kenya, masaa ni ya ngilu. Ni hayo tu kwa sasa. Kwaherini.